Mkoani Kilimanjaro, watu watatu wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi Humphrey Makundi wa shule ya sekondari Scholastica kata ya Himo wilayani Moshi. Mwanafunzi huyo aliyekuwa akisoma kidato cha pili alitoweka shuleni na inadaiwa mwili wake uliokotwa siku chache baadaye kwenye korongo karibu na shule na kisha kuzikwa. Mwandishi wetu Enos Masanja anatuarifu zaidi.
Hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi, mahali ambapo shitaka moja la mauaji linalowakabili watuhumiwa hao limesomwa. Watuhumiwa hao ni pamoja na mlinzi wa shule hiyo Hamis Chacha, mwalimu Laban Nabiswa na mmiliki wa shule hiyo Edward Shayo. Mbele ya hakimu Juliet Maole, mwendesha mashtaka upande wa serikali wakili Kasim Nasir ameiambia mahakama hiyo kuwa washtakiwa hao kwa pamoja walitenda kosa hilo mnamo Novemba 6 mwaka huu huko Himo, wilaya ya Moshi. Imedaiwa mahakamani hapo kuwa watatu hao walimuua kwa makusudi mtu mmoja aitwaye Humphrey Makundi. Baada ya kusomewa shtaka hilo, washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kisheria wa kusikiliza kesi za mauaji. Washtakiwa wote kwa pamoja wamepelekwa mahabusu katika gereza la Karanga hadi Disemba 8 kesi yao itakapotajwa tena. Enos Masanja, Azam News, Moshi.